Mtakumbuka kwamba tarehe 10 mwezi wa 6 Bunge la Jamhuri ya Muungano, bila kutoa muda wa kutosha kwa Watanzania na bila kujipa na Watanganyika ambao ni waathirika wakubwa katika mkataba huu, na bila kujipa fursa ya kutosha kujadili na kuona mantiki ya kilichomo kwenye mkataba wa IGA, walipitisha azimio la kuridhia mkataba ulioingiwa kati ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Dubai Emirates au serikali ya Dubai. Jambo hili liliibua sintofahamu ikiwemo kwenda mahakamani, ambao mchakato wa kimahakama unaendelea na rufaa yetu kwenda mahakama ya rufaa na tunatarajia kuifaili mapema. Jambo la pili, kulikuwa na hoja mbalimbali ambazo ziliibuka kulingana na mkataba ule, na kwa ufupi nizirudie kwa ajili ya kumbukumbu. Ya kwanza, tulihoji capacity ya Dubai kwamba Dubai is not an international state, yani Dubai haina hadhi ya nchi kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo haiwezi kuingia mkataba wowote wenye hadhi ya kimataifa kwa minajili hiyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa ile IGA ni void au ni haramu kwa misingi hiyo tu. Tuliwaambia wenzetu. La pili tulilozungumza ni kwamba there was no participation, wananchi hawakuhusishwa, hawakupata muda wa kujadili. La tatu, tulihoji vifungu, uhalali wa vifungu vile unaoondoa sovereignty ya nchi. Kwa sababu, kwa nini tunasema hivyo? Swala letu la maliasili linalindwa na sheria mbili, sheria namba 5 na sheria namba 6 kuhusu ukuu wa nchi katika kumiliki, kusimamia, kuendesha masuala yote yanayohusiana na mali asili za nchi. Katika hali ya kushangaza, wenzetu wamesaini mkataba ule wa AGA kwa makusudi kabisa, kwa kukiukwa sheria za nchi pamoja na katiba na kuhatarisha rasilimali za Tanganyika. IGA kwa namna ilivyo ndiyo iliyoridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tukaonyesha hivyo vipengele kwenye IGA, ikiwemo matumizi ya sheria za kigeni na vyombo vya utatuzi wa migogoro vya kigeni nje ya mipaka ya Tanzania, kwamba jambo hilo ni kinyume cha sheria. Mahakama Kuu ya Tanzania Mbeya ilikiri hili na ilisema wazi na ikasema ina nafasi hao wenzetu kurekebisha. Mahakama ilitamka. So wengi hawasomi hukumu kwa sababu tumezoea kufanya propaganda. Jambo hili sio la propaganda, ni jambo la maslahi ya nchi. Tutakumbuka na Mungu amrehemu Rais John Joseph Pombe Magufuli alipopitisha zile sheria mbili ambazo niseme ukweli, it's one of among of the best law we have katika kulinda rasilimali zetu. Yaani katika sheria alizotupa, yaani ukiondoa kuna sheria, mimi nilikuwa na tofauti yangu kubwa na JPM, nilikuwa kwenye uhuru wa kujieleza, freedom of expressions, kwamba acha wengine wazungumze, kwa sababu katika dunia ya utandawazi jukumu la serikali sio kufilter, sio censorship ya maoni na mawazo. Ili mradi maoni yale sio uhalifu, acha maoni mazuri na mabaya yaingie sokoni kwa walaji. Walaji ndio watakaochambua chakula kipi wanachokitaka. Wakiona maoni yako ni ya hovyo, watakupuuza tu.
Lakini kama wakiona mawazo na maoni yangu ni ya msingi, watayazingatia. Kwa hiyo kikubwa tulichojaribu au nilichokuwa nikitofautiana sana na JPM, Mungu amrehemu, ni katika eneo hilo. Lakini maeneo mengine he was trying to do the best. Kwa mfano eneo hili la sheria. Lakini kwa sasa sheria hii wenzetu hawataki hata kuisikia, kwa sababu sheria hii inalinda na kupeleka mamlaka kwa wananchi, sio kwa vigenge vya majambazi wachache. Na nilieleza kwamba kuna mazingira yanayoonyesha kwamba kuna watu wachache wanaofikiri au kujiamini kwamba wao ni wafanyabiashara, wao ndio wajanja, wao ndio wana akili, na wanaonekana kama kweli they are successful, but they are not successful. Sio wafanyabiashara waliofanikiwa, ni wezi wa rasilimali za Tanganyika, na ndio wanaoleta usumbufu huu na mashinikizo ya kusaini mikataba ya hovyo inayokiuka sera, sheria na katiba ya nchi.